Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninayezungumza nanyi ni Yuda Tadeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Naomba kuzungumza nanyi kuhusu umuhimu wa kuwalinda watoto na jukumu la kuwalinda watoto. Nianze kwa kusema kwamba kama wanadamu, kama Wakristu, kama raia, yatupasa kutambua kwamba watoto ni zawadi, watoto ni baraka ya Mungu kwetu. Kwa hiyo ni lazima tuwapokee kwa shukrani, tuwapokee kwa mapendo, tuwapokee kwa uwajibikaji wa hali ya juu. Zama tunazopita ni zama zenye changamoto lukuki, hasa kwa watoto ambao kwa kweli ni rahisi sana kujikuta wanaathirika kwa kutendewa vitendo mbalimbali ambavyo haviendani na ubinadamu wala mahitaji ya makuzi yao. Na kwa sababu hiyo, kanisa linatambua na linajikita kuwalinda watoto, kuwatetea watoto na kuwajenga kusudi waweze kukua kama atakavyo Mungu na kama ilivyo haki na mastahili ya kila mtoto. Ninapenda nimwalike kila mmoja kutambua hizo changamoto na kunuia kwa dhati kuwa mshiriki mzuri katika kuzikabili. Chochote kinachofanyika ambacho hakiendani na heshima ya mtoto, haki ya mtoto na hadhi ya mtoto kipigwe vita kwa kila namna inavyowezekana. Kanisa la Tanzania limejipanga kufanya hilo. Nasi katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam tumejipanga kuwatetea watoto, kuwalea, kuwalinda na kuwatendea yaliyo mastahili yao. Nipende kusema kwamba mazingira ya kwanza ya kumlinda na kumtetea mtoto ni katika familia. Lakini pia mazingira ya familia yanaweza kuwa ni mazingira ya kwanza ya manyanyaso au hata ya kutendewa visivyo. Kwa hiyo tuzitazame familia zetu na tuhakikishe kwamba zinakuwa ni mazingira halisi ya makuzi na malezi ya watoto yaliyo bora na yaliyotukuka. Kama parokia ni mazingira pia ambayo watoto wanakulia na wanalelewa. Parokia zetu zimejiwekea mkakati wa kuwalea na kuwakuza watoto kwa heshima na kwa hadhi inayotajikana. Ndani ya Jimbo Kuu tunao watu ambao tumewateua wanahusika katika utetezi na malezi ya watoto. Tutashirikiana nao katika kufuatilia na kutekeleza malezi na utetezi wenye hadhi na tija ya kutosha. Asanteni.